Zitakuwa bayana siri.
Jaribu kuangalia uwezekano wa kumjulisha Mheshimiwa Rais. Wakati nikaa hapa nikamtumia message Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kumweleza juu ya jambo kubwa ile ambalo limekuja hapa kushiriki, na akajibu akaniambia, naomba nifikishie salamu zangu kwa uongozi wa TAMTA pamoja na wananchi wote walioshiriki katika hafla hii, na kwamba natakia kila la heri na yeye yuko pamoja na nyinyi. Lakini naishia hapo, na mimi nilijua na kama ambavyo mwenyekiti amezungumza hapa juu ya changamoto mbalimbali, na Mheshimiwa Rais na yeye atafikisha kwake na ameahidi na yeye kutoa mchango wake katika kukabiliana na changamoto ambazo zipo katika makanisa yetu. Kwa hiyo inshallah taala nitakuwa balozi wenu, tutapokea ujumbe wa Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atanijalia ili niweze kukiwasilisha hapa kwa ajili ya kupunguza changamoto zile ambazo nimezizungumza. Lakini salamu za pili ambazo nataka nizitoe ni salamu ambazo zitoka kwa Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, mbunge wa jimbo la Tanga mjini. Leo asubuhi tulikuwa pamoja bungeni na alidhamiria yeye aliyeshirikiana nami hapa, lakini kwa bahati mbaya, kama ambavyo mnafahamu, kutokana na majukumu mbalimbali yaliyojitokeza na mengine ya hafla ya dharura, hakuweza kuwa nanyi usiku huu. Hata hivyo, alinijulisha kwamba tayari ameshatoa mchango wake katika kufanikisha shughuli hii, lakini pia ni salamu zenu. Baada ya salamu hizo, naomba nichukue nafasi hii sasa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa taasisi hii kwa heshima kubwa ambayo imeipa ya kuja kuwa mgeni rasmi katika tukio kubwa sana na adhimu. Hili tukio ni tukio la aina yake. Sheikh hapa alizungumza akasema hapa kutoki tu unatokaje tu katika hadhara kama hii. Na mimi binafsi leo nimejifunza vitu vingi sana. Nawashukuru sana kwa kunialika mimi kuweza kupata fursa ya kuchota ambayo nimechota hapa. Nimechota elimu, nimechota baraka za mashehe, nimechota dua na mengi kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana, lakini nataka kuwashukuru vile vile kwa maandalizi mazuri, mapokezi mazuri ya shughuli yetu hii ya leo. Nimeona mambo yaliyofanyika hapa ni makubwa sana, kwa nawapongezeni sana, lakini nawapongeza zaidi kwa kutimiza miaka 65 ya taasisi hii toka ilipoasisiwa. Si jambo dogo kuweza kuendeleza taasisi hii katika miaka 65 ya mwanadamu, miaka mingi sana, na katika kipindi hicho kuna mafanikio makubwa yamepatikana ndani yake. Kuna wanataaluma au wanazuoni wengi wamezaliwa hapa ambao wamesaidia kutoa elimu na kueneza dini yetu katika sehemu mbalimbali za nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini pongeze vile vile walioshiriki. Nimeona vijana wadogo kabisa wamezungumza mambo makubwa. Niwapongeze wao wenyewe kwa kuweza kufanikiwa kujifunza. Maana unaweza kufundishwa lakini usifundishike. Vijana hawa wamefundishika, lakini walimu ambao wafundisha vile vile wote nawapongeza.
Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri na ajalie taasisi yetu hii iendelee kuwa imara zaidi, imarike zaidi na iweze kutoa elimu kwa vizazi na vizazi vinakuja inshallah. Lakini kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa kwenye siku hii ya leo, amezungumza vizuri mashehe. Na wakati mashehe wanazungumza hapa, kama anajaribu kuandika andika, Sheikh Said Ahmad Al-Alawi Jamalullail alizungumza kwa kina sana juu ya umuhimu wa elimu na akanukuu baadhi ya aya, mimi nikajaribu kuziandika andika hapa, nimejaribu kunukuu. Kama kuna aya ambayo iko katika sura al-Mujadala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati wallahu bima ta'maluna khabir. Alisoma hapa shekhe, mimi tafsiri yake nasema Allah akawainua walioamini miongoni mwenu na walikuwa elimu daraja za juu, na Allah ni mjuzi kwa yale mnayotenda. Lakini kuna aya nyingine pia iko katika sura Al-Fath aya ya 28, innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama, anasema hakika wanamcha Allah miongoni mwa waja wake ni wanazuoni. Aya hizi na nyingi nyingine ambazo mashehe wamezizungumza hapa zinaonyesha juu ya umuhimu wa elimu, na msisitizo huu unakuja zaidi kuonyesha kuwa hata ibada tunazozifanya bila kuwa na elimu inaweza kuwa tunaziendesha visivyo ndivyo. Kwa hiyo elimu ni jambo moja muhimu sana sana sana, na shekhe alikwenda mbali zaidi akasema si elimu ya dini tu, na elimu ya dunia vile vile. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya hapa ni kitu kikubwa, na kazi hii inasaidia pia katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii yetu. Bahati niseme njema, dhamana ambayo imekabidhiwa ya kusimamia wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi, ambayo pamoja na vyombo vingine pia inasimamia jeshi la polisi yenye majukumu ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Jeshi la polisi kazi yake ni kushughulika na wale watu ambao wamefanya vitendo vya kihalifu dhidi ya raia wengine. Kwa mfano, hivi karibuni nimesikia kuna watoto wadogo wadogo Dar es Salaam. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi changamoto ile haipo tena. Mwenyezi Mungu atujalie isirudie tena. Watoto wadogo wadogo kabisa walikuwa wanatembea na mapanga kwenda kudhuru watu, kuwapora mali zao na kuwajeruhi. Lakini mimi ndani yangu na watoto wengine wale, si wengine wengi wengi ni watoto ambao wana majina ya Kiislamu. Kimuuliza jina la zamani na baba mimi Hussein Abdallah, Mohamed Saidi, Ali Mohamed, wengi wao. Hivi watoto wale wangepata elimu ya kumwogopa Mola wao aliyeumba, wangeweza kufanya fanya kazi? Singefanya. Kwa maana kazi ya jeshi la polisi na kazi ya serikali ingekuwa nyepesi, lakini nchi yetu ingekuwa na amani zaidi. Lakini Sheikh amezungumza elimu ya dunia. Leo hii chini ya uongozi wa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Kazi kubwa sana katika sekta zote na nyinyi mashahidi. Nikizungumza katika elimu peke yake, kwa wale ambao mnafuatilia siasa, katika bunge hili ambalo tumemaliza leo la bajeti ya mwaka huu iliyopitishwa na serikali, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kulipia watoto wote kuanzia kidato cha tano mpaka cha sita bure, kitu ambacho hakikuwepo hapa. Lakini ameendeleza utaratibu wa kulipia watoto wa shule ya msingi wasome bure. Ameongeza fedha za mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi wote wa nchi hii, kwamba sasa hakuna mtoto ambaye akaachwa nje kwa sababu ati mzazi wake ni maskini au ni yatima, hana wazazi, na ana uwezo, ana nia na sifa za kusoma elimu ya juu. Ongeza kwenye mikopo fedha za kutosha kabisa. Lengo ni kutoa fursa kwa vijana wetu waweze kusoma elimu ya dunia vile vile. Ni imani yangu kwamba tukitumia fursa hii na fursa kama hizi ambazo taasisi yetu hii ya TAMTA inafanya hapa ya kusaidia kusomesha elimu ya dini, tutakuwa na jamii iliyo bora sana, jamii ya watu walioelimika, jamii ya watu wastaarabu, jamii ya watu wenye kupendana na jamii ya watu wenye maisha mazuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeze sana taasisi hii kwa kusema hilo, lakini vile vile nitoe wito kwa vijana wetu kutumia fursa zilizopo za serikali yenu ili vile vile kujiendeleza katika elimu ya dunia. Jambo lingine ambalo nataka nizungumze, wizara yangu katika jukumu lingine ambalo limepewa ni kusajili taasisi za kidini pamoja na kuzilea. Nimekuwa na bahati mbaya sana na kupata, jamani, mtanisamehe, sije kusema siku pili tumwaliki huyu kijana sema anachaa, lakini napenda kusema kweli, nadhani kwa faida tu ya kusoma. Nimekuwa na uzoefu sio mzuri sana na taasisi za ndugu zangu Waislamu zilizo nyingi. Ukikuta taasisi za Kiislamu zinakuja wizarani, kutoka kwenye migogoro, ugomvi, mfarakano. Ukuta taasisi zingine za nyingine wakija nazungumzia maendeleo. Hii ndio misingi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Shika nyinyi mnajua zaidi. Kuna kitu gani hapa? Lazima tukae tujiulize. Na Mwenyezi Mungu anasema mimi jaribu ile kudokoa zile aya, basi ndio kujifunza hapa. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Kwa hiyo sisi tunaizingatia hiyo Waislamu. Kwenda msikitini ukienda huko migogoro, ukienda kwenye jumuiya migogoro, tena migogoro mingine saa ingine inatokana na mambo ya kidunia tu ya fedha, mapato, makusanyo. Alafu wakati mwingine utakuta shehe kubwa kabisa ana joho kubwa na siku ya kama kikombe cha kahawa. Mtihani jamani. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii, inaniuma sana. Kama sizungumzi kama waziri, nazungumza kama Muislamu mzee. Eneo la kuona kwamba ndugu zangu Waislamu, taasisi zetu zinakuwa nyuma sana kimaendeleo kwa sababu ya migogoro hiyo. Jitahidi sana kufuata misingi ya mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, na hakika tukifuata haya kama ambavyo tunahubiri, basi tutafanya vizuri zaidi. Na tunapofanya vizuri zaidi, si kwa faida ya Waislamu peke yao, kwa faida ya jamii nzima.
Kwa sababu nchi yetu, na hii ni msingi sana, ni suala la umoja na mshikamano lisiwe tu miongoni mwetu Waislamu, lakini liwe miongoni pia mwa jamii nzima. Tunatakiwa tushikamane kama binadamu, kama Watanzania, kama watu, kama taifa. Na ni misingi hii ambayo wetu tumefanya ushirikiano na watu au wengine wako hapa Waislamu na aliishi nao vizuri, na sisi tuendelee kuvumiliana kuishi pamoja. Kwa kusisitiza ndio umuhimu wa umoja mshikamano, sizungumzii ndani ya taasisi zetu, ndani ya jamii yetu, tunazungumzia katika taifa kwa ujumla wake. Na hiyo ndio inasaidia kuweza kuimarisha amani ambayo tunaiona katika nchi yetu, ambayo inapigwa mfano sio tu katika bara la Afrika, lakini katika dunia. Amani ya Tanzania ni mfano wa kuigwa, ni kwa sababu ya utamaduni ambao tumerithi kwa wazazi wetu wa kuvumiliana na kupendana bila kujali dini ya mtu, bila kujali rangi ya mtu, kabila la mtu, itikadi ya mtu, jinsia ya mtu na jambo jingine lolote. Lakini jingine ambayo nataka nizungumze, masuala haya ya dini, masuala ya kila mmoja wetu. Leo nimefaidika sana kuona Mheshimiwa Rais amegusa haraka kwa ujumbe mfupi, akawa tayari kusaidia, na amekuwa akifanya hivyo kwa maeneo mbalimbali ambapo wanashirikishwa katika maandalizi. Lakini si suala la rais kwa sababu rais, si suala la mimi ambaye mimi pia nitatia mkono wangu kwa nitakachoweza, lakini ni suala la kila mmoja wetu kuweza kuchangia jitihada hizi za maendeleo ya taasisi zetu hizi za elimu. Kwa niendelee kutoa wito kwa Waislamu wenzangu na wananchi kwa ujumla kuunga mkono jitihada za taasisi hii. Najua taasisi naendelea kukutana taasisi za Kiislamu, sisemi kwamba nafurahia, nacheka kwa huzuni. Wakati mwingine unaweza kumwambia mzazi achangie pesa ya mtoto wake kwa ajili ya madrasa, akawa shida sana. Matokeo yake walimu wa madrasa wanafundisha katika mazingira magumu, lakini akiamua pesa ya tuition ya skuli ya shule yuko tayari kutoa bila pingamizi yoyote. Sasa hii ina madhara makubwa. Mimi nataka kupa mfano mmoja wa madhara ambayo mimi binafsi nimefanya utafiti kule Zanzibar. Kumetokea na tatizo baya sana la uzalishaji wa watoto, na bahati mbaya sana wakati mwingine wanafanya hivyo, wanafanyiwa wakiwa madrasa. Inachafua taswira nzima ya walimu walio wema walio wengi. Lakini kumbe nilifanya utafiti wangu wakati mara nyingi naelezea, mwalimu ana watoto anasomesha, ana familia anahitaji ambayo anategemea. Wakati mwingine anasema hebu kwanza niache watoto wengine nikatafute riziki. Anatafuta kijana mwingine akapita pale madrasa akawa ameacha, hajui mabadiliko ya tabia zake, anajua kuangalia watoto, yule kijana anafanya vitu vya ovyo. Lakini kama walimu wale wangelikuwa na maslahi mazuri, basi pengine haya yasingetokea na mengine mabaya. Lakini kwa sababu sisi wenyewe hatuko tayari kushirikiana na walimu wetu katika kusaidia maendeleo yao na matokeo yake maendeleo ya walimu na shirika wetu na hali zao zitakuwa duni. Na mimi imani yangu kabisa kwamba kama kila mmoja akaamua kutimiza wajibu wake na kuliangalia hili kwa uzito, Itasaidia sana kupunguza changamoto za walimu na mazingira ya taasisi zetu za dini nchini. Kwa naendelea kutoa msisitizo juu ya umuhimu wa kila mmoja wetu kushiriki katika hilo. Mwisho kabisa nimalizie kwa kuwashukuru sana tena mara nyingine. Naomba baada ya shukrani hizo nitoe wito kwenu, kwanza kuenzi kazi kubwa hii na nzito na adhimu iliyoasisiwa na Sheikh Mohamed Ayub pamoja na wenzake walioanzisha taasisi hii, lakini nisikia taasisi hii ilizinduliwa na Sheikh Haji Omar bin Sumait, miongoni mwa wanazuoni wazito sana katika historia sio tu ya Zanzibar, lakini naweza kusema ya dunia. Sheikh Mohamed Ayub katika mashehe ambao mimi nimewasikia muda mrefu sana toka nikiwa mdogo. Nasikia mashehe Mohamed Ayub katika mashehe yuko Tanga, mashehe Mohamed Ayub huko. Bahati mbaya sijawahi kumuona kwa uso kwa macho. Natamani kama leo angekuwepo hapa, lakini Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila kitu. Kwa mashehe hawa ambao wamefanya kazi kubwa ya dini, lazima tuenzi kazi zao na jitihada zao, lakini kuenzi haitoshi, tuendelee kuombea Mwenyezi Mungu, lakini pia tuombee vile vile na nyinyi ambao mko sasa hivi mnaendeleza jitihada hizi, lakini tuombee na viongozi wetu wa nchi, tuombee viongozi wetu wa dini, hususan mufti wetu, Sheikh Mkuu, pamoja na mashehe wote. Mwenyezi Mungu basi wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wananchi wote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu atupe na tujalie kila la heri na baraka katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.